إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu Islam, khutba yetu ya leo anwani yake ni watoto na Qur'ani, ahamiyatu tahfidhi sibyan al-Qur'an, umuhimu wa kuwahifadhisha watoto Qur'ani. Na khutba hii ni mwendelezo wa yale yaliyotangulia katika jambo la elimu, uwajibu wa elimu na faida zake na madhara ya ujinga na ubaya wake. Ndugu Islam, Al-Imam Shafi'i rahimahullah alimuhusia na kumnasihi mwanafunzi wake Ar-Rabi' ibn Suleiman rahimahullah katika jumla ya usia wake na yale aliyomwambia. Alimwambia rahimahullah, wa idha aradta salaha qalbik, na endapo utataka utengemaa moyo wako, yani moyo wako uwe mzuri, au ibnik, ama pia vile vile ukitaka mtoto wako awe mzuri, au akhik, ama ndugu yako, au man shi'ta salahahu, au yoyote ambaye kwamba wataka awe mzuri, awe mzuri katika moyo wake, awe na ucha Mungu, awe ni mtu mwema. Akasema rahimahullah, fa audi'uhu fi riyadhil Quran wa baina suhbati alquran sayuslihuhu Allahu azza wa jalla shaa am aba biidhni. Basi huyo ambaye kwamba wataka awe mzuri, ima ni moyo wako ama ni mtoto wako ama ni nduguyo ama yoyote ambaye kwamba wakusudia kumuongoza na kujalia na kumtaka awe katika hali nzuri, fa audi'uhu fi riyadhil Quran, basi mpeleke na umuweke katika yale mikao ya Qur'ani, mabustani ya Qur'ani, sehemu ambazo kwamba atajifunza Qur'ani, sehemu ambazo kwamba atahifadhi Qur'ani, na umweke baina ya watu wa Qur'ani. Basi bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsuluhisha na atamjalia kuwa mzuri na kuwa mwema, atake ama asitake, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala atajalia awe mzuri. Maana Allah Subhanahu wa Ta'ala asema akielezea kitabu chake, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hakika Qur'ani hii yaongoza katika miongozo mizuri na njia nzuri, njia zilizonyooka. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah kitafsiri aya hii, inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam, asema rahimahullah, yamdahu ta'ala kitabahu al-aziz alladhi anzalahu ala rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa huwa alquran. Akisifu hali ya kuwa ametukuka Allah Subhanahu wa Ta'ala kitabu chake kitukufu ambacho kwamba amemteremshia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kitabu chenyewe ni Qur'ani. Akisifu kwa sifa zipi? Bi annahu yahdi liaqwami turuqi wa awdahi subuli, kuwa Qur'ani hii yaongoza katika njia zilizonyooka na njia za wazi. Kwa hivyo yote ambaye kwamba ataka kuongozwa na kunyooka na kuzifata zile njia ama kuifata ile njia ambayo kwamba imenyooka na njia ya wazi, Ni kushikamana na Qur'ani. Ndio maana huyu al-Imam Shafi'i rahimahullah akamwambia huyu mwanafunzi wake kuwa yeyote ambaye kwamba wataka kumuongoza na wataka awe mwema, ima ni wewe moyo wako ama mtoto wako ama nduguyo ama yeyote ambaye kwamba wataka awe mwema, basi mpeleke katika mabustani ya Qur'ani, sehemu ambazo kwamba atajifunza Qur'ani. Maana al-Qur'an yahdi lillati hiya aqwam, yaongoza. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala akikielezea hichi kitabu chake Al-Qur'an Al-Karim asema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, kuwa Qur'ani ni kitabu ambacho kwamba hakina shaka ndani yake wala hakiwezi kuingililiwa na batil. Kadhalika pia vile vile ni hudan lilmuttaqin, hii Qur'ani ni uongofu kwa wale wema na wale ambao kwamba ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Al-Baghawi rahimahullah asema ay hudan rushdun wa bayanun li ahli taqwa, kuwa hii Qur'ani ni muongozo na ni uongofu kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kadhalika Allah yasema katika kitabu chake akielezea Qur'ani hii na utukufu wake na ubora wake na manufaa yake, asema famanittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa, kuwa yeyote ambaye kwamba atafata uongofu wangu, yani Al-Qur'an Al-Karim, fala yadhillu wala yashqa, haizi kupotea hapa duniani na pia vile vile haizi kuwa na maisha mabaya kesho akhira. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kama alivyotaja Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah katika Miftah Dari Saada, Ibn Abbas asema takaffala Allahu azza wa jalla liman qara'a al-Qur'an wa amila bima fihi alla yadhilla fi dunya wala yashqa fil akhirah. Allah amechukua dhamana na Allah amemwekea dhamana yeyote ambaye kwamba atakisoma kitabu cha Allah na akakifanyia kazi, akayafanyia kazi yale ambayo kwamba yamo ndani ya kitabu cha Allah, alla yadhilla fi dunya, kuwa hatopotea hapa duniani, hatoingia katika upotofu, wala yashqa fil akhirah, na pia vile vile akhira hatopata maisha mabaya, atapata maisha mazuri, yani kuingia katika pepo za Allah subhanahu wa ta'ala. Na kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala asema ya ayuha nnasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lilmu'minin, enyi watu, hakika yamewajieni mawaidha. Yani Qur'ani hii ni mawaidha, ni elimu hii, na ni mawaidha ambayo kwamba yamewajieni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ujumbe wake. Wa shifaa'un lima fi sudur, na pia Qur'ani ni ponyo katika yale maradhi ambayo kwamba yapo katika vifua, maradhi ya shahawat na maradhi ya shubuhat, Qur'ani ni ponyo. Wa hudan wa rahmatun lilmu'minin, na hiyo Qur'ani ni uongofu na pia ni rahma kwa waumini wale waliokiamini kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kuifanyia kazi. Kwa hivyo Allah asema famanitabaa hudaya fala yadhillu wala yashqa, yule ambaye kwamba atafata uongofu wangu, ataifata Qur'an na kuzifata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fala yadhillu wala yashqa, hatopotea hapa duniani wala pia vile vile hatokuwa na maisha mabaya kesho akhira. Al-Hakami rahimahullah katika Al-Manzuma Al-Mimia kielezea hichi kitabu cha Allah na kukisifia, asema wa huwa al-munazzalu nuran bayinan wa hudan wa huwa shifau lima fil qalbi min saqami lakinahu liulil imani idha amilu bima ata fihi min ilmi wa min hikamin wal ilmu aslu hudahum ma'a sa'adatihim fala yadhillu wa la yashqa dhawul hikami. Wa huwa al-munazzal, Quran al-munazzal nuran nur bayinan wa hudan, ni nuru mwangaza na pia ni ubainifu na ni mwongozo. Wa huwa shifau lima fil qalbi min saqami, na hii Qur'ani ni ponyo ya yale maradhi ambayo kwamba yapo katika vifua vya waja wake Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah wa shifaa'un lima fi sudur. Kadhalika akasema rahimahullah, lakinahu liulil imani idha amilu bima ata fihi min ilmin wa min hikamin wal ilmu aslu hudahum ma'a sa'adatihim fala yadhillu wala yashqa dhawul hikami. Kwa hivyo Qur'ani ni uongofu, ni mwangaza, kadhalika pia vile vile ni ubainifu na ponyo ya maradhi ambayo kwamba yapo katika vifua, lakini kwa wale ambao kwamba wataifanyia Qur'ani kazi na kuyafanyia yale ambayo kwamba yamekuja katika Qur'ani, hudan lilmuttaqin. Kwa hivyo ndugu zangu Islam, Hii ndiyo Qur'ani na hili ndio jambo lake na cheo chake kikubwa na faida zake nyingi. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalam ala rasulihil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu Islam, Al-Imam Al-Bukhari rahimahullah katika sahihi yake chini ya mlango kitab Fadhail al-Quran, katika mlango au katika kitabu chini ya kitabu ambacho kwamba au mlango ambao kwamba uongelea fadhila mbalimbali za Qur'ani, chini yake ameweka mlango akasema babun ta'lim as-sibyani al-Qur'an, kuwa huu ni mlango ambao kwamba utaelezea na kutaja fadhila mbalimbali za kuwafunza watoto Qur'ani. Akataja athari mbalimbali na ahadithi mbalimbali zenye kuonesha umuhimu na ubora wa jambo hili. Bali akataja kuwa katika mji wa Madina katika utawala wa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu aliweka walimu watatu. Kulikuwa na walimu watatu ambao kwamba kazi yao ilikuwa ni kuwafunza na kuwahifadhisha watoto Qur'ani, na akiwalipa akiwasimamia katika riziki zao. Kwa hivyo hii yaonesha umuhimu wa Qur'ani, kuwafunza na kuwahifadhisha watoto Qur'ani. Al-Imam Ibn Khaldun rahimahullah katika mukaddima wake kilielezea jambo hili la watoto na Qur'ani, umuhimu wa kuhifadhisha watoto Qur'ani. Asema i'lam anna ta'lim al-wildani lil-Qur'an shi'arun min sha'air ad-din akhadha bihi ahlul millah wa daraju alayhi fi jami'i amsarihim. Kuwatambua ndugu yangu Muislamu, kuwafunza na kuwahifadhisha watoto wadogo Qur'ani ni alama katika alama za dini, katika alama za Uislamu, ni msingi katika misingi ya Kiislamu. Na msingi huu akasema akhadha bihi ahlul milla, Waislamu wamekamatana na msingi huu na kuufanyia kazi. Wadaraju alayhi fi jamii amsarihim. Na wakati wa nyuma, wakati wa salafu salih, ilikuwa Waislamu katika miji yao yote wakitembea juu ya msingi huu. Jambo la kwanza wakiwahifadhisha watoto wao Qur'ani, wakiwahifadhisha Qur'ani na kuwafunza Qur'ani, wakiwasomesha Qur'ani. Akhadha bihi ahlul milla wadaraju alayhi fi jami'i amsarihim. Kataja sababu lima yasbiqu fihi ila alqulub min rusukhi aliman wa aqaidihi min ayati alquran wa ba'd mutuni alahadith. Kwa nini kule kuhifadhisha na kuwafunza watoto Qur'ani ni alama katika alama za Uislamu na ni msingi katika misingi ya Kiislamu? Ataja sababu, asema maana kule kuwapatiliza watoto wadogo kwa kuwafundisha Qur'ani mwanzo, kabla hujawafunza chochote, kabla hujapelekwa mashule wakaenda kufundishwa kina ABCD na maisabati, la wapelekwe katika vituo vya Qur'ani wafundishwe Qur'ani. Sababu gani? Asema Qur'ani yasaidia katika kule kuituliza imani yao na inaifanya imani kutulizana na kukita mizizi katika vifua vyao. Lima yasbiqu fihi lilqulub min rusukhi aliman wa aqaidihi, na pia yasaidia katika itikadi, kumlea yule mtoto katika itikadi nzuri, itikadi ya Kiislamu. Yule mtoto imani ikakua katika kifua chake tangu yupo mdogo, angali yupo mchanga. Kiendelea kusema waqad sara ta'limu alquran asla at-ta'lim alladhi yanbani alayhi ma yahsulu ba'du min almalakat, wa sababu dhalika anna ta'lim as-sighari ashaddu rusukhan wa huwa aslun lima ba'dahu. Pia akataja sababu nyingine, asema waqad sara ta'lim alquran asla at-ta'lim alladhi yanbani alayhi ma yahsulu ba'du min almalakat, kule kuwafunza watoto Qur'ani ni msingi ambao kwamba masomo mengine yaliyobakia katika dini yatasimama juu yake. Pia akasema wa sababu dhalika, na sababu ya hilo kuwatangulizia watoto Qur'ani kabla ya kuwafunza chochote, anna ta'lima sighari ashaddu rusukhan wa huwa aslun lima ba'dahu, kuwa kuwafunza watoto elimu, kupelekwa kwa watoto, watoto bado ni wachanga, kuwafunza elimu, basi elimu kama ile na hifdhi kama ile inakita zaidi hata kuliko hifdhi ya ukubwani. Kama alivyosema mmoja, mal hilmu illa bitahallumi fil kibar wa mal ilmu illa bitaallumi fi sighar law thuqiba alqalbu almuallamu fi siba la alfaita fihi alilma kan-naqshi fil hajar. Elimu utotoni na kuhifadhi utotoni ni kama vile Maandishi katika jiwe. Ina maana maandishi yale yanashika na kukamata zaidi katika jiwe. Na pia wakasema kuwa hifdhi ukubwani ni kama vile maandishi juu ya maji. Maandishi haiwezi kuketi wala kushika juu ya maji. Kwa hivyo hii ndio hifdhi ya utotoni. Ndio maana salafu swale wakalipa kipaumbele jambo la kuwafunza watoto Qur'ani kabla hawajabalighi, kabla hawajakuwa wakubwa. Na hili pia amelitaja Imam Suyuti rahimahullah katika Tahbir fi ilmi tafsir, asema rahimahullah, ta'limul Qur'an aslun min usuli al-Islam, kuwafunza watoto wadogo Qur'ani ni msingi katika misingi ya Kiislamu. Ta'limul Qur'an aslun min usuli al-Islam fayansha'u al-awladu ala al-fitra, maana kule kuwafunza watoto Qur'ani na kuhifadhisha mapema wale watoto wanaleleka na kule kukulia juu ya fitra ya umbile salama, wanakulia juu ya fitra na yale maumbile ya Kiislamu. Kadhalika akasema wayasbiqu ila qulubihim anwaru alhikmati qabla tamakkuni alahwa'i minha wa sawadiha biaqdari alma'siyati wadh-dhalal. Na pia kule kuwaharakisha watoto katika kuhifadhisha Qur'ani na kulipa kipaumbele jambo la Qur'ani kwa watoto, basi ile nuru ya hikma huingia katika vifua vya watoto. Ina maana watoto wanapata hikma mapema, watoto wanapata elimu toka wapo wachanga kwa kule kuwatangulizia Qur'ani. Mwangaza wa hikma waingia katika vifua vya watoto kabla ya kuingiliwa na matamanio, kabla ya kuingiliwa na shahwa, na kabla ya nyoyo zao kuchafuka na nyoyo zao kuwa nyeusi kwa ajili ya madhambi na kwa ajili ya maasiya. Kwa hivyo kuhifadhisha watoto Qur'ani inakuwa ni sababu ya kuzilinda nyoyo zao na kutengamaa nyoyo zao, zile nyoyo kabla zijaingililiwa na uchafu, nyoyo hazijaingililiwa na maasiya, zile nyoyo hazijakuwa nyeusi kwa ajili ya shahwa na shubuhati. Haya ni katika manufaa ya kuhifadhisha watoto Qur'ani mapema kabla hawajakuwa watu wakubwa. Kadhalika pia vile vile ametaja ama ameendelea kutaja al-Imam Ibn Khaldun rahimahullah katika mukaddima wake akasema, wa taqdimu dirasati al-Qur'ani lilwildan itharun litabarruki wathawab, kule kutanguliza kisomo cha Qur'ani kwa watoto, kulipa kipaumbele jambo la kuhifadhisha watoto Qur'ani, basi jambo hili ni taqdimun au ni itharun litabarruki wathawab, ni kule kuzitanguliza baraka na thawabu. Maana kitabu cha Allah ni kitabu ambacho kwamba kimejawa baraka ndani yake. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Kwa hivyo kule kuwafunza watoto Qur'ani mapema kabla hawajakuwa wazee, kabla hawajakuwa watu wazima, kabla hawajakuwa wakubwa, ni kuzikimbilia na kuzitanguliza baraka wa thawabu na thawabu. Kadhalika akasema wa khashyatun mimma ya'ridu lilwalad, na pia vile vile kule kuogopea yale ambayo kwamba yatawapata watoto fi jununi siba min alqawati'i wal awaiqi anil ilmi fayafutuhu alquran. Ina maana kukimbilia kuwafunza watoto Qur'ani pia vile vile ni kule kuogopea ule uenda wazimu wa ujana, uenda wazimu wa vijana ambao kwamba huenda ukampata mtoto ukamweka mbali, na pia vile vile kumzuia kutokamana na kuhifadhi Qur'ani. Vijana wana matatizo mengi. Ujana huu kuna aina fulani ya uenda wazimu ndani yao. Kwa hivyo wakimbilia kumhifadhisha mtoto Qur'ani kabla mambo haya hayajampata, hajaingiliwa na shahawat zile ambazo kwamba zawapeleka mbio vijana. Wamuhifadhisha Qur'ani haraka haraka, yasije mambo kama haya yakamzuia mtoto kutokamana na kuhifadhi Qur'ani. Akasema fa innahu madama fil hijri fahuwa munqadun lilhukmi, madamu mtoto bado yupo katika malezi ya mamake, yupo katika malezi ya babake, bado yupo chini ya wazazi wake, wazazi wake bado wamwangalia na ni mdogo, fahuwa munqadun lilhukmi, basi mtoto kama yule huwa ni mwenye kunyenyekea. Ukimpeleka kulia ataenda, ukimpeleka kushoto ataenda, ukimwambia fanya hivi atafanya, ukimwambia hifadhi Qur'ani atahifadhi. Lakini ukisubiri awe mkubwa inakuwa ni sababu ile mtoto kushindwa kuhifadhi Qur'ani. Kadhalika Imam Ibn Jawzi rahimahullah katika Saidul Khatir asema wa awwalu ma yanbaghi an yukallafa hifdhul Qur'ani mutqina, jambo la kwanza ambalo kwamba mtoto wafaa umkalifishe, mtoto wako umkalifishe, umlazimishe na kumwajibishia jambo hilo, hifdhul Qur'ani mutqina, ni yule mtoto kuhifadhi Qur'ani, haihifadhi Qur'ani vizuri, haihifadhi Qur'ani kisawasawa Maadamu bado ni mtoto na maadamu bado ni mchanga. Akasema rahimahullah, maana mtoto kama huyu kumhifadhisha Qur'ani katika hali ya kuwa ni mtoto, fa innahu yathbutu, Qur'ani ile itathibiti katika kifua chake. Wa yakhtalitu billahmi waddami, ile Qur'ani itachanganyikana na nyama zake na damu yake. Na maana Qur'ani itatulizana vizuri katika kifua cha mtoto madamu mtoto kama yule umemhifadhisha Qur'ani, jambo la kwanza. Kwa hivyo ndugu zangu Islam, kuhifadhishana Qur'ani, kuwahifadhisha watoto Qur'ani kabla hawajakuwa watu wazima, kabla hawajakuwa wakubwa, ni msingi katika misingi ya dini. Salafu salih wale wema waliotangulia walikamatana msingi huu na kutembea juu yake. Ikawa miji ya Kiislamu katika zile zama za nyuma, zama za wale wema waliotangulia, jambo la kwanza ilikuwa akiwahifadhisha watoto Qur'ani, kukiwekwa walimu ambao kwamba watawahifadhisha watoto Qur'ani, watawafunza watoto Qur'ani. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, naihimiza nafsi yangu na kuwahimiza wazazi wa Kiislamu, kina baba na kina mama, kulipa kipaumbele jambo la kuwafunza na kuwahifadhisha watoto Qur'ani. Ukitaka mtoto wako awe mwema, ukitaka mtoto wako usikusumbue na mtoto wako uongoke, basi mpeleke katika sehemu ambazo kwamba atajifunza Qur'ani. Ajifunze Qur'ani kabla ya kujifunza chengine chochote, kabla ya kujifunza jambo lolote, kabla hujampeleka shule, kabla hujampeleka sehemu yoyote, mpeleke jambo la kwanza ajifunze Qur'ani. Maana Qur'ani ina manufaa mengi sana kwa mtoto. Unapomfunza mtoto Qur'ani itakuwa ni uwepesi katika wewe kumlea mtoto na kumwelekeza mtoto na kumuongoza mtoto. Kwa hivyo ndugu zangu Islam, hii ni changamoto kwetu sisi, tujitahidini kuwafunza watoto wetu Qur'ani. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wallahu.